St Michael Kagaa na maeneo mengine ya wadi ya Kimorori, kaunti ya Murang'a wanakumbana na mafuriko ya kusikitisha yakisababisha uharibifu mkubwa wa makazi yao, mashamba na pia biashara.
Katika kijiji cha St Michael, Kagaa na Difu, barabara zimegeuka mito ya tope na maji. Barabara ya Kagaa kuelekea barabara kuu ya Kenol Sagana sasa ikishindikana kupitika kabisa. Wakazi hawana budi kukubali hali ilivyo, lakini ghadhabu yao ni dhahiri.
Unaona kukinyesha hadi customer akikuita na huko ndani unashindwa kuingia, juu huwezi riski maisha yako. Tena unaona petrol zimejaa maji, mtu ukikuja ukuje uweke mafuta unakuta kumejaa.
Wakazi wanahoji kuwa mafuriko haya yamekuwa kama mzunguko wa mateso kila msimu wa mvua. Nyumba zao zinaharibiwa, mashamba yao yanakosa mazao na biashara zao zinaathirika pakubwa.
Kumekuwa na shida ya barabara wakati huu wa mvua. Mvua imekuwa mingi, barabara imeharibika, hata biashara pia imeharibika. Hata tulikuwa tunapata wateja ambao walikuwa wanaingia kwa hoteli, lakini kwa vile barabara imeharibika, hakuna mteja hata mmoja anaweza ingia kwa hoteli. Kwa hivyo tungeomba serikali na wahisani wote tuungane, tuone kama wanaweza saidia hii barabara. At least hata watu wengine wale walikuwa wameajiriwa kazi wapate ajira.
Kilio chao kimegeuka kuwa ghadhabu, wakitaka serikali ifanye kazi haraka. Wamesisitiza kuwa miaka ya kuahidi bila suluhisho sasa inatosha. Wanataka suluhu ya haraka na ya kudumu kabla ya maisha zaidi kuathirika kwa kiwango kikubwa.
Lakini wakati barabara ilifika hapa tukateta, tukateta, tukaenda kwa DC tukaambiwa sasa tutatengenezewa, itawekwa bakifika hapa. Kutoka hapo tukaona barabara inakaribia, tukakuja hapa tukaenda Sagana tukaambiwa tutawekewa. Sasa hakuna tu kusaidika, hawakuweka, walirudisha karavati kidogo kuliko ile walikuta hapa. Tena wakapiga kona baadaye ya kuweka straight. Kwa hivyo maji inarudi upande wa nyumba.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kwingineko, mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imefanya ziara ya kisomo huku ikiendelea kushinikiza umuhimu wa kushiriki.